Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah, tuwe sote. Bodi ya ligi imethibitisha kupokea taarifa ya kusogezwa mbele kwa michuano ya Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Senior Challenge Cup, ambapo kwa sasa itaanza Desemba 3 badala ya Novemba 25 hadi Desemba 9 mwaka huu. Kutokana na mabadiliko hayo, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura Mgoyo ameziandikia barua timu za ligi kuu kwamba ratiba itaendelea kama kawaida katika raundi ya 10 na 11.
Kweli kwamba tumezipata hizo taarifa na sisi kupitia TFF kwamba mashindano yanasogea tena kutoka ile Novemba 25 mpaka Desemba 9, sasa yatakuwa kati ya Desemba 3 na Desemba 17. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi ina athari kwenye ratiba ya ligi sababu timu ya Tanzania Bara itashiriki mashindano kwa maana ya Kilimanjaro Stars. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tutakwenda kufanya marekebisho ya ratiba ili kuaccommodate hiyo michuano, lakini tunasisitiza kwamba wakati tunapanga ratiba yetu tulijaribu sana kuwasiliana na CECAFA watuambie kama mashindano yapo, lakini hakukuwa na response yoyote. Kwa hiyo assumption ikawa mashindano hakuna, lakini safari hii yapo. Sasa kutokana na hali hiyo, maanake tunachofanya ni kwamba mwanzo tulipopata taarifa tulisema tutacheza mpaka raundi ya 10 ambayo inachezwa weekend hii. Lakini kwa mabadiliko hayo tena ya kusogeza mashindano mbele, na sisi tunafanya marekebisho tena. Ratiba yetu ya ligi itaendelea mpaka raundi ya 11. Raundi ya 11 inachezwa kati ya Novemba 24 na 27. Kwa hiyo mechi za raundi ya 11 zitakuwepo. Tunajua itakuwa ni changamoto kwa timu kwa sababu tumetoka wiki iliyopita tu tumetoka kuwapa taarifa ya kucheza mpaka raundi ya 10. Inawezekana watu wameshajipanga, kuna logistics mbalimbali zimefanyika kuhusiana na teams. Lakini sasa tunalazimika tena kuwapelekea taarifa nyingine kwamba raundi ya 11 nayo itachezwa. Baada ya hapo ndo tutasimama sasa.
Katika hatua nyingine, Wambura ametoa tathmini ya VPL mpaka mzunguko wa 9.
Mpaka hiyo raundi ya 9 ni kwamba tunakwenda vizuri, ingawa kuna changamoto zimejitokeza kwenye maeneo kadhaa. Tumezungumzia masuala ya waamuzi, tulishaondoa mwamuzi mmoja wa Premier League, tumeisha kumbana na changamoto ya viwanja. Kuna baadhi ya viwanja tumeshatoa maelekezo ya watu kufanya marekebisho tena, lakini kuna changamoto vile vile ya mashabiki. Tumepata kesi bado zipo za mashabiki kurusha vitu uwanjani wakati mechi zinachezwa, lakini vile vile tumepata kesi nyingine za imani za kishirikina zimetokea hizo. Kwa hiyo kuna timu zimeshapigwa fines kutokana na vitu hivyo, ingawa matukio kusema kweli sio mengi, hasa yale ya kutumia mlango usio rasmi sio mengi mpaka sasa kulinganisha na msimu uliopita, wakati tunafika kwenye raundi ya 10 tayari kwa ameshajitokeza matukio mengi ya aina hiyo.
Kutokana na mabadiliko hayo ya CECAFA, ratiba ya VPL itaendelea kama ilivyopangwa kwa raundi ya 10 na 11, ambapo mzunguko wa 10 utachezwa mwishoni mwa wikendi hii, kama anavyotuarifu Baraka Mpenja.
Ya Singida United na Lipuli FC. Mzunguko wa 10 unaanza Ijumaa Novemba 17 kwa mchezo mmoja kupigwa kati ya Singida United na Lipuli FC uwanja wa Namfua mkoani Singida. Jumamosi Novemba 18 mechi 5 zitapigwa uwanja wa Sokoine Mbeya. Maafande wa Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa vinara wa VPL Simba. Njombe Mji watakuwa kibaruani na Azam FC dimba la Sabasaba Njombe, huku maafande wa Ruvu Shooting wakiwa Mabatini Pwani kuchuana na Ndanda FC Mtwara Kuchele. Siku hiyo pia dabi ya Shinyanga itashuhudiwa kati ya Stand United na Mwadui FC uwanja wa Kambarage, wakati dimba la Majimaji mkoani Ruvuma wenyeji Majimaji FC wanalizombe wataikaribisha Mbao FC. Jumapili Novemba 19 dabi ya Sukari itawaka moto uwanja wa Manungu kwa Mtibwa Sugar kuwavaa ndugu zao Kagera Sugar wana Super Ngurukumbi, huku mabingwa watetezi Yanga wakinyukana na wanakoma kumwanya Mbeya City FC uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Raundi ya 11 itachezwa Novemba 24, 25, 26 na 27 mwaka huu, ambapo Novemba 24 Ndanda FC itakuwa mwenyeji wa Njombe Mji. Novemba 25 Singida United itaikabili Mbeya City. Mabingwa watetezi Yanga watachuana na Tanzania Prisons, Simba FC na Mwadui FC, Kagera Sugar na Stand United, huku Ruvu Shooting ikivaa Majimaji FC. Novemba 26 mechi moja itachezwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Lipuli FC Na raundi hiyo ya 11 itafungwa Novemba 27 kwa Azam FC kuoneshana kazi na Mtibwa Sugar. Baada ya raundi ya 11, VPL itasimama kupisha michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup, na kipindi hicho ratiba itafanyiwa marekebisho na zoezi likikamilika, klabu zote zitafahamishwa.
Kichuya Shiza Ramadhani Kichuya, dakika ya 7 anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba. Bao lake la 4 anapachika Shiza Ramadhani Kichuya, nafasi nzuri ambayo pasi Jonas.
Singida United imejipanga vyema kuibuka na ushindi kwenye mechi yake ya raundi ya 10 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itakayochezwa Ijumaa hii dhidi ya Lipuli FC, huku katibu mkuu wa klabu hiyo Abdulrahman Sima akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao. Doris Megji kutoka Singida ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika kujiandaa kukabiliana vyema na kikosi cha Lipuli toka mkoani Iringa, kikosi ambacho kinapishana pointi moja kwenye msimamo wa VPL, kwa Singida United kuwa na pointi 14 za mchezo na Lipuli kuwa na pointi 13 za mchezo. Katibu wa timu ya Singida United Abraban Sima yuko hapa kukielezea kikosi.
Bila shaka mwalimu atakuwa ameona mapungufu aliyoyaona kwenye mechi ya Yanga ili aweze kufanya vizuri kwenye mechi ya tarehe 17 na Lipuli. Tunatarajia kupata pointi 3. Angalau hiyo ni ya mwanzo kabisa kupata pointi kwa uwanja wetu wa nyumbani.
Kwa upande wa dirisha dogo vipi?
Dirisha dogo tutaonana na benchi la ufundi kwa sababu ndio limefunguliwa na ni la mwezi mzima, na naangalia na tulikubaliana jioni leo tukutane saa 1, saa 1:30 waweze kutupa ripoti kuhusu timu yake, angalie labda kuna uwezekano wa kuongeza mchezaji au wanatosha, kwa sababu ni moja ya sehemu yake. Kwa hiyo huwa tunaheshimu sana mipaka. Kwa hiyo tunasubiri ripoti.
Washabiki wa timu hiyo na wapenzi na wadau wa soka mkoani Singida wameonyesha kukiamini kikosi chao, huku akisisitiza zaidi eneo la ushambuliaji, kuamini kuwa limefanyiwa kazi na kocha wa timu yao, huku ushindi wa pointi 3 kuwa lazima kwenye mechi hiyo kati yake na Lipuli.
Kweli mechi ya juzi tumetoa draw, na ukizingatia kwamba ndio ilikuwa mechi ya kwanza nyumbani, na nafikiri mwalimu ameshaona madhaifu yalikuwa wapi, nafikiri atarekebisha na amesharekebisha, na uhakika huo, na mechi ya kesho kutwa tunashinda na uhakika 100% kwamba tutashinda.
Timu yangu inaweza kufanya vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Kwa jinsi mashabiki walivyokuwa wana hasira na mafuadi wetu, naona kocha atakuwa amefanyia marekebisho kwa hizi wiki mbili za maandalizi.
Yaani wakija ni goli 6 bora hata waahirishe kuja. Yaani bora waogope hata kufika Singida, hali itakuwa ni ngumu kwao.
Ndani ya uwanja wanamfua tunakinukisha hapa, mashabiki tuko shazi nini. Lipuli nafikiri wanachezea goli mbili hizo.
Haya ni maandalizi kwa siku ya Ijumaa kwa Singida United wakiwa mazoezini tayari kwa kukabili kikosi cha Lipuli, wageni wao toka mkoani Iringa. Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamewasili salama mjini Njombe tayari kwa maandalizi ya mechi yao dhidi ya Njombe Mji ambayo awali ilikuwa ifanyike siku ya Jumamosi, lakini imesogezwa mbele kwa siku moja na sasa itachezwa Jumapili Novemba 19 mwaka huu, uwanja wa Sabasaba mkoani humo. Afisa habari wa mabingwa hao wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Jafari Idi Maganga amezungumza na Mshike Mshike Viwanjani mara baada ya timu kuwasili Njombe.
Mabadiliko, mchezo ulikuwa uchezwe Jumamosi, lakini mabadiliko ambayo yamefanywa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, tumepewa taarifa tukiwa njiani kwamba mchezo utafanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo baada ya Jumamosi mchezo wa Jumapili. Tumepokea mabadiliko hayo na of course tuko kwenye mapambano, lazima tukubali na tuweze kupambana kutokana na hali jinsi gani ilivyo. Tuna baadhi ya wachezaji ambao wana yellow card tatu hatukuweza kusafiri nao, akiwemo Yakubu Mohamed, akiwemo Daniel Amo pamoja na mchezaji nahodha wetu Himid Mao. Hao wana yellow card, hatukuweza kusafiri nao, lakini the rest wote ni wazima na tuko tayari kupambana.
Dirisha dogo la usajili kwa timu za Ligi Kuu, Ligi Daraja la Kwanza na Ligi Daraja la Pili Tanzania Bara limefunguliwa leo Novemba 15 hadi Desemba 15 mwaka huu. Zaidi ya miezi miwili imepita tangu Ligi Kuu msimu 2017-18 ianze kushika kasi Agosti 26 mwaka huu. Kipindi hicho chote timu zimeendelea kupambana na hali zao, huku miamba ya kandanda Simba na Azam FC ikikabana koo kileleni mwa msimamo, ikifuatiwa kwa karibu na mabingwa tetezi Yanga, Mtibwa Sugar na Tanzania Prisons. Hata hivyo, mabenchi ya ufundi kwa takriban timu zote 16 yanakiri kuwepo mapungufu kadhaa, na sasa ni wakati mwafaka wa kuimarisha vikosi kwa kupata nyota wapya. Mwenzetu Timzo Kalugira ametembelea ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania na kuonana na afisa habari wake Alfred Lucas.
Kuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo utafanyika zoezi zima la usajili wa dirisha dogo. Ni mwezi mzima umetolewa kwa ajili ya kufanya zoezi hilo la usajili.
Ameshaanza tena,
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas Mapunda amesema shirikisho liko tayari kupokea usajili tangu kufunguliwa kwa dirisha hilo.
wanaondoka sasa, achia bomba kule.
Tangu saa 6:01 usiku wa kuamkia leo, dirisha la usajili kwa kipindi hiki tunaita dirisha dogo limefunguliwa, na baada ya kufungua mitandao yote, seva zetu zote ziko wazi. Ni shughuli sasa ya TMS managers. TMS managers manake wale wafanya watu wa IT, watu wa usajili wa kila klabu. Tunaita TMS manager kwa sababu ni transfer matching system managers ambao wamekuwa trained kwa kila timu, kwa wanafahamu, na sio ligi kuu tu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Kwa ni wakati wa kufanya usajili.
Lakini leo ikiwa ni siku ya kwanza, hakuna klabu hata moja ambayo imefika kuanza usajili.
Sisi TFF tunachokisema ni hivi: utumike muda huu vizuri. Viongozi wafanye usajili, makocha wapeleke mapendekezo, wakamilishe mambo kwa wakati, kwa sababu dirisha likifungwa halina kusema eti kuna siku mbili tumeomba, kuna nyaraka haikufika. Hapana.
Na hii imezoeleka hasa kwa vilabu vikubwa hapa nchini. Inapofika zile siku za mwisho, hasa siku moja kabla, basi watu hupishana katika ofisi hizi, kila mtu akiwa ameshika makarubasha yake, na hivyo kupelekea hata mtandao kuwa busy.
Wakati wa mwezi mmoja ambao tumeuomba FIFA unatosha kabisa, kwa sababu usajili tunavyofanya hapa ni moja kwa moja una affiliate kule FIFA kwenye seva yao. Kwa hiyo nafasi ndio hiyo, muda ndio huu, hakuna muda mwingine. Tukitoka hapo ni kwenda kumalizia ligi mpaka tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mashindano yakiisha hapo, sana sana fainali za FA. Baada ya hapo tutaanza tarehe 1 mwezi wa 6 mwakani kuwa na msimu mwingine, ndio tutangazana usajili mwingine. Lakini kama kuna makosa yatafanyika hapa, basi atakuwa yamefanyika, ni kujutia na ni kusonga mbele.
Mimi nakuacha na swali, unadhani hii inatokana na nini wakati kuna kipindi chote hiki cha mwezi mzima? Nikiripoti kutoka katika ofisi hizi za TFF, Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko, kisha tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Kariakoo Lindi ya Lindi imeingia mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuibuka mshindi kwa mikwaju ya penati 5-4 dhidi ya Silabu FC kufuatia timu hizo kutoka sare ya magoli 2-2 kwenye dakika za kawaida, na sasa Kariakoo inakuwa timu ya 32 kuingia raundi hiyo. Michezo miwili iliyobaki ni kati ya New Generation ya Kilimanjaro na mshindi kati ya Usalama FC ya Simiyu na Sahare All Star ya Tanga, mechi ambayo haikumalizika kutokana na vurugu kuibuka wakati wa upigaji wa penati. Kamati ya mashindano ya TFF ilikuwa itoe maamuzi yake leo juu ya vurugu hizo, lakini mpaka sasa bado hakuna taarifa rasmi kutoka ndani ya shirikisho. Mchezo wa pili wa kupata timu ya 24 kati ya Forodhani FC ya Mara na Ambassador ya Kahama unasubiri maamuzi ya rufaa ya Baruti FC ya Mara ambao ndio mabingwa wa mkoa wa Mara mbele ya Forodhani FC. Tukiwa bado tunaendelea kutazama habari mbalimbali za mshike mshike viwanjani. Shirikisho la soka la Nigeria NFF na wachezaji wa timu ya taifa ya nchi hiyo Super Eagles wameingia mkataba wa mfumo mzima wa malipo kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia 2018. Taarifa zaidi na Fatma Chikawe.
Umekuwa utamaduni wa nchi nyingi barani Afrika kutoa lipa kwa wakati au kutoa lipa kabisa posho na malupulupu mengine wachezaji wa timu za taifa kinyume na makubaliano.
Miongoni mwa nchi zinazokumbwa mara nyingi na tatizo hili ni Nigeria, lakini safari hii wachezaji wake wamekuja kivingine baada ya kufuzu kombe la dunia nchini Urusi, ambapo wamelazimisha kuingia mkataba maalum wa makubaliano ya malipo yao kwa kipindi chote cha maandalizi mpaka wakati wa mashindano. Rais wa shirikisho la soka la Nigeria NFF Amaju Pinnick amesema wamekubali kufuata matakwa hayo ya wachezaji, kwani hata wao wamejipanga kuepuka matatizo yasiyokuwa na lazima katika kipindi hiki cha kuelekea nchini Urusi. Mkataba huo ambao unajumuisha taarifa zote za mfumo wa malipo na kiasi watakacholipwa umesainiwa baada ya kikao kati ya wachezaji wa timu ya taifa na maofisa wa ngazi za juu wa NFF siku chache kabla ya mechi ya jana ya kirafiki ambayo Nigeria imeshinda mabao 4-2 dhidi ya Argentina. Pia wamekubaliana kiasi ambacho wachezaji watalipwa katika kipindi cha maandalizi ya kombe la dunia, ikiwepo njia itakayotumika kwenye malipo na wakati ambao wachezaji watapewa fedha zao. Nahodha wa Nigeria John Mikel Obi kwa niaba ya wachezaji wenzake ameeleza kwamba wamefurahishwa na hatua hiyo ambayo anasema imefanyika kwa mara ya kwanza tangu aanze kuichezea timu hiyo kubwa ya taifa maarufu kama The Super Eagles. Matatizo ya malipo kwa wachezaji ni jambo la kawaida kwa Nigeria na mara kadhaa wachezaji walishagoma. Mwaka 2013 Nigeria ilichelewa kuwasili kwenye fainali za kombe la FIFA la mabara nchini Brazil kwa sababu ya mgomo wa wachezaji waliokataa kuondoka hotelini kwao wakidai fedha zao. Mwaka mmoja baadaye, tatizo kama hilo likaifanya Nigeria icheze vibaya kwenye fainali za kombe la dunia nchini Brazil, ambapo wachezaji walifikia hatua ya kugomea mazoezi kuelekea mechi ya hatua ya 16 bora dhidi ya Ufaransa wakidai bonus na malipo ya mechi. Baadaye waziri wa michezo wa Nigeria Tammy Danagogo alisafiri kwa dharura kwenda Brazil akibeba mamilioni ya dola ambayo yalitumika kuwalipa wachezaji. Nchi nyingine za Afrika zikiwemo Ghana, Cameroon na Togo zilishawahi kupata matatizo ya kutowalipa wachezaji posho zao wakati wa kombe la dunia.
Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi Ndikumana Hamad maarufu kama Katauti amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuanguka ghafla. Taarifa kutoka Kigali, Rwanda zinaeleza kwamba Hamad Katauti ambaye alikuwa kocha msaidizi wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka wa nchi hiyo kabla ya kufikwa na umauti alikuwa mazoezini jana asubuhi akiwa mzima wa afya. Enzi za uhai wake, Katauti aliwahi kuichezea kwa muda mfupi klabu ya Stand United ya Shinyanga akitokea timu ya Cyprus. Ndikumana alikuja nchini siku ya Simba Day Agosti 8 mwaka huu akiwa na kikosi cha Rayon ambacho kilicheza na Simba na kufungwa bao 1-0. Ndikumana Hamad amewahi kuwa pia mume wa mwigizaji wa hapa Tanzania. Hebu tupate taarifa zaidi kutoka huko Rwanda.
Hapa tunaposimama ni pembeni alipokuwa anaishi marehemu Katauti Ndikumana Hamadi. Watu wanazidi kumiminika kwa wingi kuja kumwaga marehemu huyo ambaye alifariki usiku wa kuamkia. Leo ilikuwa vigumu sana hata watu kuzungumza kwa sababu ya huzuni. Wanaomiminika ni wakereketwa, wapenzi wa timu mbalimbali ambao wanamfahamu tangu akiwa akicheza timu ya Rayon Sport, akicheza timu ya taifa, akiwa ni mchezaji alikuwa akijitolea, akicheza kwa umakini na alikuwa anafanya kazi kwa utaratibu mzuri ambao ulisaidia timu yake ya Rayon Sport pia na timu ya taifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na taarifa hiyo kutoka Rwanda natufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah kujuza tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kwa sasa ni kuage.